Mimi ninaitwa Hussein Mansur. Mimi ni kaimu mkurugenzi wa utafiti na maendeleo katika Wizara ya Kilimo, Chakula na Ushirika. Katika huu mradi wa EAP, mimi nimekuwa ambao ulianza 2010, ambayo awamu yake ya kwanza inaisha Disemba ya mwaka huu. Mimi nilikuwa ni mratibu wa kitaifa wa mradi. Sasa mradi huu ulijikita kulenga kwenye vitu vikubwa vitatu katika kila nchi ambazo zimeshiriki. Labda kwanza niseme kwamba nchi zinazoshiriki ni nne, I mean Tanzania, Kenya, Uganda na Ethiopia. Na okay, kwa sababu wenzangu wameshazungumza, sisi Tanzania tulikuwa tunawaongoza wenzetu katika zao la mpunga. Sasa katika huu mradi jinsi ulivyokuwa umejipanga katika kila nchi, ili nchi iongoze wenzake katika zao fulani, ilikuwa ina jambo la kwanza ni kujenga uwezo wa vile vituo ambavyo vitashughulikia lile zao husika. Halafu jambo la pili ilikuwa ni kufanya mambo ya utafiti, kuja na teknolojia, lakini then kufanya mafunzo na kusambaza hizi teknolojia kwa walengwa. Hatua ya kujenga uwezo wa kituo mahiri cha kuongoza utafiti na usambazaji wa teknolojia za mpunga, kituo ambacho kwa hapa kwetu kilikuwa ni KATRIN. Mradi uliwezesha kwamba kuboresha mazingira kwanza ya kufanyia kazi, ambapo ulifanya ukarabati wa maofisi, maabara na nyumba pia za wafanyakazi. Lakini zaidi ya hapo mradi ulirekebisha miundombinu ya umwagiliaji. Kwa mfano kwa kule KATRIN imerekebisha hektari 25 za umwagiliaji. Kwenye shamba Ukiruguru kule ambapo napo wanafanya utafiti wa mpunga, mradi umerekebisha hektari 10, na ili kuhakikisha kwamba mbegu zinazalishwa pia za kutosha, ukarabati wa umwagiliaji umefanywa kwenye hektari 100 la shamba la Kilangali ambalo liko chini ya ASA. Mradi pia umejenga uwezo wa wataalamu. Kituo kilikuwa kina wataalamu wachache sana ambao wana elimu ile ambayo inafikia viwango vinatakiwa hasa katika kuendesha utafiti ambao ulikuwa bora wa mpunga. Kwa hiyo kupitia mradi tumesomesha wanafunzi 22 katika ngazi sita walipelekwa kwenye digrii ya uzamivu ambayo ni PhD, na 16 wameenda kwenye digrii ya uzamili ambayo ni masters, na wengi kati ya hawa wengine wamemaliza na wengine wanatarajiwa kumaliza. Lakini katika kujenga zaidi uwezo wa mbinu au taaluma mbalimbali, kulikuwa pia kuna mafunzo yale ya muda mfupi ambayo mradi uliowezesha wataalamu wetu. Wataalamu zaidi ya 636 walipata mafunzo ya muda mfupi. Sasa kama nilivyosema kwamba mradi huu pia sasa ulikuwa katika eneo la pili, ilikuwa ndio hii mambo ya kuweza kufanya ugunduzi wa teknolojia mpya na kufanya mafunzo na kuzisambaza. Katika ugunduzi wa teknolojia mpya, katika kipindi cha mradi tumeweza kutoa aina mpya nyingi sana za mazao haya husika. Kwa mfano tumeweza kutoa aina mbili za mpunga, Komboka na Tai katika kipindi hichi cha mradi, yani na ambazo zimesajiliwa. Tumeweza kutoa zaidi ya aina nane za aina nane mpya za mihogo ambazo zina uvumilivu wa magonjwa muhimu sana ya muhogo kwa sasa, ambayo ni ule ugonjwa wa ukungu pamoja na michirizi ya kahawia. Tumeweza kutoa aina mpya tatu za ngano ambazo nazo sasa hizi aina zote ziko tayari kwa wakulima kuweza kutumia. Tumefaidika katika ushirikiano kwa sababu mradi huu kama ni kwamba ulikuwa wa kikanda, na sisi tumefaidika kutoka pamoja na sisi tumetoa hizi aina mpya. Pia tumeweza kuweza kutaka kufaidisha wakulima kwenye kanda.
Nchi yetu imeweza kuzisajili au kuzipitisha aina tatu za mpunga katika nchi za Kenya, Uganda na Ethiopia. Kwa hiyo Kenya imeshapita mbili, Uganda imepita moja, na tuko kwenye hatua za mwisho kuzisajili kule Ethiopia ili na zenyewe ziweze kutumika kwa wakulima. Lakini sisi pia kwa upande wetu tumefaidika kutoka kwa wenzetu, ambapo tumepata kwa mfano tuna variety zaidi ya 25 za aina yani za ngano ambazo ziko kwenye majaribio kwenye vituo vyetu hapa nchini, ambazo baadhi yao karibia pia nazo tunaweza tukaja tukuzisajili kama mbegu mpya ambazo zina ukinzani dhidi ya ugonjwa mpya wa ukungu wa kutu ya majani na kutu ya mashina kwenye ngano. Vile vile kwa kushirikiana na wenzetu ambao wanatuongoza kwenye kituo mahiri cha Uganda cha mihogo, tumepata wanaziita hizi ni botanical seeds 3,000. Hizi zimeingizwa kwenye programu yetu ya kufanya uchunguzi, kuzifanyia tathmini, na ziko kwenye hatua mbalimbali, na baadhi si muda mrefu pia tumeanza kuchagua aina ambazo zinakuwa bora zenye ukinzani na magonjwa ambazo karibu nazo tutazitoa. Tumepata kwa wenzetu wa Kenya aina nne za aina za malisho, hasa hizi Napier grass ambazo zina ugonjwa unaosumbua katika nchi zetu za nani, na pia tumepata kuna mbinu hii wanaita ya kwa lugha ya kitaalamu ile synchronized ovulation, kwamba unakuwa una ng'ombe unawafanyia hivyo, kwa hiyo inakuwa wote wanapata ile joto kwa wakati mmoja. Kwa hiyo inarahisisha hasa katika hili swala letu la kufanya ile artificial insemination, unakuwa upate shida ya kuanza kunani joto kwa wanyama mbalimbali. Kwa hiyo kama una wanyama wengi unawafanya wote kwa mara moja. Kwa hiyo hizi ni teknolojia tumefaidika kutoka kwa wenzetu. Sasa katika kama nilivyosema, mradi huu umejumlisha kufanya ugunduzi, lakini pia ulikuwa hapo hapo umeweka kipengele ambacho tutahakikisha kwamba yale tunayo yanawafikia walengwa. Na kwa hiyo tulikuwa tunafanya mafunzo, lakini na kufanya shughuli za ugani ambazo za kuhakikisha kwamba teknolojia zinawafikia walengwa. Sasa katika hili tumefanya kuna ile wanaita TOT, yani tunafundisha wakulima ili wakawafundisha wakulima wengine, na sehemu nyingine kuwafundisha wataalamu wa ugani ili wawafundishe wengine ili utaalamu usambae. Kwa upande wa wakulima tumeweza kuwafundisha hao wakulima ambao wataenda kufundisha wenzao 2414, na kwa upande wa wagani ni tumeweza kufundisha 697. Sasa hizi ukichanganya na mbinu zingine za labda yale tunaita mashamba darasa, yani zile farmer field schools, kule kubadilishana matembezi yale ambayo wanatembeleana wakulima na study tour, tumeweza kwa ujumla kufikia wakulima takribani 600,000, yani wamekuwa wamepata ujumbe huu na kwamba sasa kwa Tanzania, ni kwa Tanzania peke yake. Na labda nichukulia sasa hii imeleta matokeo gani? Wakulima wengi ambao wamefikiwa na tathmini zimeonyesha kwamba kwanza, nikichukulia kwa mfano kwenye zao la mpunga ambao wakulima wengi kabla ya kufikiwa na taarifa, yani mbinu hizi mpya, walikuwa wanazalisha wastani wa tani 1.8 au hata chini ya hapo wengine, na wengine labda kidogo walikuwa wanajaribu wanafika tani 2 labda 0.5 au 0.8 kwa wale walijitahidi sana. Lakini kwa kufikishiwa mbinu hizi mbalimbali sasa hivi wengine wanafika kuanzia tani 3.8 na wengine wanafika mpaka tani 7 wachache wao. Na hii kwa kweli imeboresha hali zao za maisha. Wengi wameweza kuboresha nyumba zao, wanapeleka watoto shule na kadhalika. Huo ni mfano tu, nimeona nisiende labda kwa mazao yote kwa ujumla, lakini kila zao hapo katika haya niliyoyataja, mkulima baada ya kupata hizi mbinu mpya ameweza kuongeza nani uzalishaji. Nimetaja mbinu, tumetumia mbinu mbalimbali kuwafikia kama hizi ni za kufundisha, lakini tulikuwa tuna hizi mashamba darasa. Katika kipindi cha mradi tumekuwa na mashamba darasa zaidi ya 255. Tumekuwa na matembezi haya ya kubadilishana wakati wa wakulima na wakulima kadi mara 7 hivi, na hizi study tour Kama 9 hivi. Tumekuwa na maonyesho kwa kitaifa, tumekuwa na maonyesho kama 15 hapa hapa ya Nane Nane ukijumlisha na mengine, na kwenye kanda tumeshiriki, tumeshashirikiana kufanya mara 4. Tuna hizi tunaziita innovation platform, tumezitumia pia katika mbinu hii ambapo tulikuwa tuna moja ya kitaifa, lakini kwenye nani eneo yani ya wilaya au kama tarafa au kata tunazo kama 11 hizi innovation platforms. Tumeweza kufanya field day mbalimbali, na katika hizi sisi kwa takwimu tulizonazo kama wakulima 19,000 hivi 600 wameweza kuhudhuria hizi field day ambazo tumefanya, na tumekuwa na wanaita agribusiness groups, magrupu ya kujifunza wakulima waweze kuwa wakulima wafanyabiashara, magrupu kama 50 ambayo tumekuwa tunayahudumia, na tumetumia mbinu ya kutengeneza tunaziita user friendly products, kwa mfano machapisho mbalimbali ambayo yana lugha nyepesi kuweza kuwafikia wakulima na wadau mbalimbali kwa kuweza kupeleka ujumbe. Sasa kama nilivyosema awali kwamba pia tulikuwa tunataka kuhakikisha kwamba kwa mfano nimesema tuna aina mpya za mazao ambazo tumekuwa tunazitoa. Sasa itakuwa hakuna maana unatoa aina mpya alafu wakulima hawawezi kuipata. Kwa hiyo tumehakikisha kwamba aina mpya hizi zinaweza kuwafikia wakulima kwa kuhakikisha kwamba tunaboresha uzalishaji wa mbegu za aina hizi mpya ambazo tumezitoa. Sasa nikitoa tu kwa mfano, sasa tumeweza kuzalisha tani 5,400 kama 5,400 hivi za mbegu za mpunga. Tumeweza kuzalisha tani 694 za mbegu za ngano. Tumeweza kuzalisha tani 44 za hizi mbegu za malisho ya wanyama, kwa sababu tunashughulikia ng'ombe. Tumeweza hizi vipando hivi vya mihogo kama milioni 44 vimeweza kuzalishwa ili na kuwafikia wakulima. Tumeweza hizi doses yani Siemens kwa ajili ya kuhamilisha kama 558,000 ambazo kuhakikisha kwamba wakulima wanapata mbegu bora za sasa za nani. Sasa ili kuhakikisha kunakuwa kuna uendelevu kwenye mbegu, pia nani yetu ya ASA ambayo ni wakala wa mbegu wa taifa imekuwa inafanya katika huu mradi kuweza kuhamasisha sekta, tuseme kampuni binafsi za mbegu ziweze kuzalisha mbegu. Kabla ya mradi huu kulikuwa hamna kampuni hata moja hapa nchini iliyokuwa inazalisha mbegu za mpunga. Kwa jitihada ambazo mradi zimeweka kwa ambazo ziliongozwa pia na ASA, sasa hivi tuna kampuni kama 14 zinazalisha mpunga. Hii tuna imani italeta uendelevu katika uzalishaji wa mbegu za mpunga, na hasa kwamba kwa kuwa wakulima sasa wamehamasika kutumia mbegu mpya, aina mpya za mazao. Kwa hiyo hii italeta uendelevu na tuseme uzalishaji wa wakulima utaboreka na maisha yao yatazidi.
Mkuu, kuna nani?